Karibu Tuzo Online.
Ngolo, niambie. Bosi tajiri. Upo bosi kubwa? Mambo na
Kwa wenye timu. Sababu wadau wenyewe tumeligusa, tunaona watu wachangie, wanataka kutoa bonus.
Hatushindi hata tukichanga 500 500 tuko wengi, wako wengi.
Fanya makubali wewe namba wake
Vipi?
Tena mpaka minazi mirefu. Bado pale katikati kuanzia kwa Bude mpaka Kijiwe
Bombom Kijiwe Samli. Nini unapiga wapi? Songolo? Kwenye ubaya ubwela.
Tutakusanya wote
Kwa hiyo semaji bwana, hiyo
kazi,
yaani ikifika hiyo tunataka tuonyeshe. Tunataka tulibebe lile ndoto.
Mbungi inapiga wapi Amedani?
Mbungi Jumapili. Haya ya nusu finali.
Chamati. Tutapiga Mo Arena.
Tutawajulisha mazungumzo yanaendelea.
Mo Arena.
Tutapambania. Basi kesho tutakuwa na majibu, tutaambizana.
Tena ikiwezekana semaji.
Hatutelezi kama kambale.
Semaji. Ili kwa kuonyesha kwamba sisi tumeamua na Simba. Yaani mbungi lipigwe hapa, hapo kama vipi hamasa hakuna tunajaa. Yaani hamasa tunajaa.
Bila hamasa tutakufa.
Tumeamua sisi. Sisi tumeamua mioyo yetu. Sisi tushaamua. Sisi tumeamua.
Hii mechi hata ipo bwana hamasa.
Hata na hamasa tushaamua.
Bada, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutokea hapa nje ya uwanja wa KMC Complex ambapo unafanyika mchezo wa CRDB Federation Cup kati ya mnyama Simba dhidi ya Mbeya City. Bwana, niko na mshabiki wa Mbeya City. Mechi haijaanza mzee wangu kipotoshi bwana, ili bembea bwana nini ili wanahitaji bendera.
Bendera.
Linataka limwangushe. Vipi mtaalamu?
Niko vizuri.
Kama kawa?
Mungu ni mwema.
Baada ya dakika 30 utaweza kulibeba kweli?
Italibeba, sitakuwa nimeshinda tayari.
Vipi mnacheza na mnyama Simba Sports Club bwana, timu ambayo imetoka kufuzu hatua ya robo finali kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho, mnakutana nao nyinyi, timu bora ambayo ipo katika ubora wake sasa hivi.
Tunawaheshimu Simba, lakini sisi kama mashabiki au kama Mbeya City tumekuja kupambana kwa sababu hata ukiangalia safari yetu tunafika hapa haikuwa rahisi, tumeshacheza na timu kubwa hizo hizo. Kwa hiyo sisi challenge kama hizi ndio tunazihitaji zaidi, kwa sababu timu iko vizuri, yani vijana wako kwenye morali, kwa hiyo hatuna kipengele chochote.
Ndio.
Labda wakilete wao.
Labda wakilete wao.
Labda wakilete wao.
Haikutishi lakini kuona mnyama wana quality kubwa.
Hapana, kwa sababu unajua mimi nafuatilia mpira na naupenda. Kwa unaonaga hata baadhi ya timu ndogo huwa zina uwezo wa kuzifunga timu kubwa. Sio Bongo tu, hata Ulaya. Labda kwa sababu ya mifumo ya mpira wa Kitanzania labda inaweza ikawa kipengele, lakini sina shida kwa morali ambao wachezaji wako nayo na namna ambavyo wamepambana huko nyuma. Yaani sina wenge nao kabisa, kwa sababu kucheza na Azam kuwatoa sio kipengele, kucheza na Mtibwa kuwatoa sio kazi rahisi. Kwa hiyo tuko vizuri. Yeah.
Kauli mbiu yako kuelekea katika mchezo Mbeya City nyinyi ni ipi?
Sisi kauli mbiu yetu ni kwamba hatucheki na wowote kwenye kijiji cha, kwenye mji wao kuna kijiji chetu.
Kwenye mji wao
kuna kijiji chetu. Yaani sisi kwenye mji wowote ule ambao tunaenda mji kuna kijiji chetu. Kwa hiyo tuko vizuri yani.
Mchezaji gani wa Simba ambao unafikiri unamhofia zaidi katika kikosi cha Simba ambao unasema hata ukikaa ukifikiria unasema kweli Mbeya City unaiamini lakini
Okay. Wachezaji wa Simba wako wengi wazuri, quality yao ni nzuri. Mfano Mpanzu, ningekuwa naomba angepumzishwa hata asingeanza. Kwa sababu wana mashindano makubwa, Simba angetusaidia kwa hilo. Sisi watuachie hawa wenzetu akina Duchu, hawa Maomboi, hawa nani waliyetoka Tanzania Prisons huyu. Vijana hawa wanawachezesha. Hao wakubwa Simba kama anataka wasiwachezeshe kwanza. Sisi tunawataka hawa wengine hawa.
Kama wanataka mpambane kweli.
Kama nataka tupambane kweli basi aweke timu ambayo anaitaka. Naamini kuna baadhi ya wachezaji atawaanzisha mwalimu wenu, mwalimu wa Simba, ila kuna wachezaji atawaanzisha kwa ajili ya game plan, ataangalia upepo. Lakini uwanja unaruhusu, kwa hiyo hamna maelekezo. Uwanja unaruhusu kucheza mpira.
Wachezaji gani wewe wa Simba unaona kama hawa wakianza nyinyi mnaweza mkaondoka na ushindi? Kwa sababu umesema umehofia baadhi, lakini wengine umesema inawezekana. Kama wapi yani ambao wewe ukiwapata?
Aanze kile kipao yule mzungu yule.
Ayubu Leclerc.
Aanze huyo mzungu. Nimemwona
Mbavu Duchu umesema?
Duchu awepo. Nimemwona yule chali mmoja yule Ameingia, alikuwa anafanya mazoezi na Simba juzi hapo.
Morris Abraham yule hajasajiliwa yule.
Morris hajasajiliwa. Alafu huyo striker refu ile watuwekee Mukwala, Barua.
Mukwala.
Yani sisi hao hawatoki. Labda na Mutale mambo mengi, kwa hiyo uwezo wa kumkaba upo.
Mutale.
Yani Mpanzu tu ndo simtaki na Mavambo asicheze. Au ni majitu yanaona sana pasi hayo.
Ya kina Aua.
Watuwekee hao wakina Kapombe na wao mechi zingine wao wanakaa nyumbani, sio kila game wanakuja kukamia. Waache na vijana wapate nafasi. Yes.
Bwana, mimi nataka unipe siri ya mafanikio ya Mbeya City kwenye ligi daraja la kwanza. Tunaona kule mko katika ile nne bora ya juu, lakini tunaona kwenye kombe la FA mpaka mmefika hatua hii, manake mmepambana na mko katika ubora wenu. Siri ni nini kwa namna ambavyo wewe kama supporter wa Mbeya City?
Siri nahisi ni hamasa tu. Wana Mbeya wengi wameamka. Hata ukiangalia sisi kila game ambayo inachezwa Mbeya watu wanajaa. Yaani uwanja unajaa, ni kama labda Simba na Yanga ndo wanacheza siku hiyo. Lakini pia kule nanili championship tuko na nafasi ya pili. Kwa tuko nafasi nzuri zaidi ya kupita. Sisi na Mtibwa ndo shughuli imepamba moto. Na huku kufika huku nahisi ni hamasa ya mashabiki. Naamini hii game ingekuwa imechezewa Mbeya ingekuwa na upinzani mkubwa kuliko ambavyo imechezewa Dar. Lakini imagine kuna mashabiki wengine wamesafiri kutoka Mbeya. Timu iko ligi daraja ya kwanza, imagine. Na hisi ndio timu ya tatu au timu yenyewe ambayo ina loyal fans kwa Tanzania, Mbeya City. Watu wake wanaipenda sana.
Nyinyi na walaba wale mashujaa ndo mnaweza mkafungana fungana kidogo.
Kuna Coastal ambao naonaga ina mashabiki, kuna Mbao ilikuwa na mashabiki original kidogo.
Loyo wale umesema Loyo ni nyinyi na wale Kigoma wale.
Loyal fans kabisa. Na wale wa Kigoma wale nahisi tuwape muda kwa sababu wale hawakuwa na timu kwa muda mrefu, kwa walikuwa na ukame yani. Ngoja tuwape muda tutaona kama ni kweli. Lakini Mbeya City tunaona kwa miaka yote iko ligi daraja ya kwanza. Imagine wewe timu ligi daraja ya kwanza ina uwezo wa kujaza uwanja hata kama wanalipiwa viingilio, lakini kitu ukiona unakipenda unakipenda. Leo hii wakisema Taifa pale kuna mashindano ya masumbwi bure, unadhani watu wataenda? Hawezi. Lakini Mbeya City watu wanaenda kwa sababu ni timu ambayo wanaipenda. Na hiyo ndio siri ya mafanikio kwa sasa hivi Mbeya City. Maana lengo lao kubwa ni kurudi ligi kuu.
Unaiona ikipanda ligi kuu msimu huu moja kwa moja, zile timu mbili ambazo zitafuzu moja kwa moja?
Ya, naiona na kauli mbiu yetu ni kwamba tunaitaka ligi kuu, huku sio kwetu. Kwa hiyo mashabiki wameamka sana. Kwa inapita.
Kule mmeenda kutembea, mmejifunza, hakika mmejifunza.
Kweli kwamba yani ni Mungu anakupitisha maeneo ujue bwana kuna watu wanateseka huku, siete mzao ukiwa ligi kuu. Maana huku ligi daraja ya kwanza huku kuna shughuli kubwa sana. Viwanja, viwanja ni miundombinu kwa ujumla, yani vitu vingi. Kwa hiyo ni kipengele, naamini hata wao wenyewe wachezaji wakitoka huku hawatorudi tena mavumbini. Yeah.
Basi shukrani, mimi na imani tutakutana tena baada ya dakika 90. Bila shaka hatutakimbiana.
Nitakutafuta mwenyewe wala usijali.
Na uzuri gari yako nimeona ulikopaki. Kwa hiyo nitakaa kwenye gari.
Mimi na uhakika na mchezo ni mwepesi sana huu.
Haya, kila la heri bwana, usisahau bendera.